Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, bado tukingali katika mji wa Ujiji katika mkoa wa Kigoma, mji mkongwe huu, mji ambao una historia ya Uislamu toka enzi na enzi. Na hapa ninapozungumza niko katika mtaa wa Kawawa na Rusimbi katika masjidi iliyoko nyuma yangu hapa ambapo inaitwa ni Masjidi Safina, lakini ilipewa lakabu nickname ikaitwa Masjidi Meli. Imeitwa Masjidi Meli kwa namna ilivyojengwa, yaani taswira yake, umbile lake limekaa kama vile meli. Baada ya kutokea mfarakano mwaka 91 hivi baina ya Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe na Sheikh Hassan Idi Kiburwa. Hapo mwanzo Aljumaa tulikuwa tukiswali pamoja, lakini baada ya kutokea farka hiyo ikaasisiwa Aljumaa katika msikiti huu ambao ni Masjidi Safina aka Masjidi Meli. Kwa inshallah tutakuwa tunaendelea kukuelezeni yote yanayojiri katika mji huu mkongwe, mji wa Ujiji, mji ambao wametoka mashehe wengi waliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na mimi mwenyewe ilmu yangu inazaliwa hapa. Tayib.
Kuna kitu kimoja ambacho umekizungumza kwamba toka unasoma wewe huu msikiti ulikuwepo. Kwa kutazama kwako, labda una takriban ya muda gani huu msikiti?
Manake toka tunasoma sisi ilikuwa ni katika miaka ya 90 hivi. Sasa tangu mwaka 90 mpaka hii leo ni takriban miaka mingapi? 30. Na huu msikiti upo na upo hivi hivi. Walillahi alhamdu, watu wa zamani walikuwa wakifanya kujenga, wanajenga kweli. Sio hii leo unajenga jengo baada ya miaka miwili mitatu unaona tofauti kubwa. Kwa hiyo walikuwa wakijenga wanajenga kweli. Baba,
Haujafanyiwa marekebisho ya aina yoyote ile tokea?
tofauti ziko chache sana. Hapo zamani haikuweko rangi kama hii. Nafikiri kilichobadilika ni rangi tu, lakini msikiti uko kama nilivyouacha.
Ni msikiti ambao tunaona tumezoea misikiti mingine tunakuta labda pembeni kuna masinki ya maji, kuna nini na nyumba za walimu wa madrasa. Kwa upande wa huu msikiti labda ukoje muundo wake huu?
Hii ni tofauti sana na mikoa mingine. Mara nyingi sana msikiti unapokuwepo katika mji huu wa Ujiji huwa unaambatana na madrasa zake, lakini walimu huwa wanatafutiwa sehemu nyingine kwa ajili ya kuishi. Kwa hiyo utaona ni msikiti, lakini pia kuna nyumba za madrasa. Tayib.
Shekhe, mimi nipenda nikuulize, tumeona misikiti ya Kigoma Ujiji imekuwa tofauti na mikoa mingine.
Tayib.
Yaani misikiti mingi imekuwa haina frame za maduka, ni misikiti pamoja na madrasa ndio zikiwepo pale msikitini, msikiti madrasa, msikiti madrasa.
Tayib. Tayib.
Tofauti na mikoa mingine, tukiona msikiti mbele unakuta frame, msikiti unakuta hivi.
Tayib. Tayib. Tayib.
Ni kwa nini misikiti ya Kigoma Ujiji imekuwa mingi hivyo tofauti na mikoa mingine? Ni wazee wetu waliasisi mambo hayo kwamba tujenge tu nyumba ya kufanyia ibada pamoja na kusoma Qur'ani, tusiweke masuala ya vitu vya kutuingizia kipato, au kwa nini hawakuwa wakiweka hivyo vitu katika misikiti mingi ya mji huu?
Swali lako nitalijibu katika nukta mbili. Kwanza, nukta ya kwanza inatokana na mzunguko wa kimaisha. Nyinyi wenyewe mtaona hapa Ujiji mzunguko wa kimaisha ni tofauti sana na miji mingine, na ndio maana utaona hapa Ujiji hakuna hata benki. Ukitaka huduma za kibenki lazima uende Kigoma mjini. Utaona hapa hakuna hata gesti. Ukitaka gesti labda uende Mwanga, kwa sababu Ujiji hakuna mzunguko kama ilivyo katika miji mingine. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, hapa palikuwa panafundishwa sana kile kitabu kinachoitwa Bulughul Marami. Ni kitabu cha hadithi, Hadithul Ahkam, yani Ahadithul Ahkam. Sasa kuna mlango unaosema hakika misikiti haikujengwa kwa ajili ya biashara. Sasa na wazee wa hapa walikuwa wakilifuata sana hilo, na ndio maana utaona katika kila msikiti hakuna maduka isipokuwa pameandaliwa kwa ajili ya ibada tu. Taban.
Shekhe, na mimi niulize, umeongelea neno la ilitokea faraka.
Ndio. Taib.
Tunavyotambua Hii mambo yamekuwa yakitokea katika nyumba za ibada nyingi za wa imani tofauti tofauti.
Tayib, tayib, tayib. Taban,
Tunaamini watu wanapokuwa hapa wamekuja kumuamini, kuwa ni waumini wamewalimu, inakuwaje kunatokea na mambo kama hayo katika nyumba za ibada?
bila shaka, bila shaka. Niseme tu kwamba alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Kila mwanadamu ni mkosa, tunaambiwa kullu ibni adam khata, kila mwanadamu ni mkosa, wa khairul khata'ina atawabun, wakoseaji wazuri ni wale wanaotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sifa ya mwanadamu lazima akosee. Haya mambo yalitokeza sana hata wakati wa masahaba wa Mtume, iliwahi kutokea farka, wakafarkiana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikafikia hadi wakapigana, wakauana, wakatukanana, wakalaaniana. Lakini tunarudi pale pale, wa khairul khata'ina atawabun, wakoseaji wazuri ni wale ambao wanarejea kwa Mwenyezi Mungu kwa kutubia. Kwa hiyo maswahaba baada ya mfarakano huo walirudi wakawa kitu kimoja, na ndivyo ambavyo inatokea hii leo katika zama zetu. Inaweza ikatokea faraka, lakini baadaye faraka hiyo ikaondoka baada ya kupita sulhu, waumini wakawa kitu kimoja, kama ilivyo sasa katika mji wetu huu wa Ujiji. Na faraka hii ilitokea wakati ule kimetokea kifo cha Ngariba. Kuna baadhi ya wanawachuoni wakasema Ngariba aliungana na kundi la watu waovu, kwa hiyo naye alikuwa ni mtu muovu. Wengine wakasema hapana, huyu Ngariba akafanya kazi kubwa sana, amewasilimisha wengi, wameingia katika Uislamu kwa ajili yake, haiwezekani. Kukatokea mzozo, ikatokea farka, wakagawanyika, ikaasisiwa Ijumaa hapa. Lakini kwa sasa mzozo huo ulikushaondoka, ikhtilafu hizo zikushaondoka, mashekhe wamekuwa ni kitu kimoja. Kwa hiyo kwa hilo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shekhe, mimi naomba kuuliza swali moja.
Tayib.
Katika mikoa mingi ya Tanzania yetu hii ama ya nchi yetu,
Ndio. Ndio.
madrasa nyingi sana zimekufa
Ndio.
na misikiti mingi ya mikoa baadhi hakuna madrasa kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Ipi siri kubwa hasa ya mji wa Kigoma, hasa hususan Ujiji, kudumisha kuwa na madrasa katika kila msikiti na madrasa hizo ziko hai zinafanya kazi na maulidi zinasomwa tena kwa kufata misingi, na kila siku madrasa haikosi watoto.
Ndio. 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 Ndio.
Ipi siri hasa kubwa?
Niseme tu kwamba ni tarbia, ni malezi ambayo wamelelewa mashekhe zetu, ni akhlaki ambazo wamezirithi mashekhe zetu kutoka kwa mashekhe zao. Wamelelewa kidini, kuipenda dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupenda ilmu. Ndio maana unaona mji huu ni mji wa kiilmu. Lakini pia wameisoma dini, wanajua umuhimu wa madrasa, umuhimu wa kuwafundisha watoto Qur'an. Lakini si Ujiji tu, mimi nimewahi kutembelea Tanga kule. Pia mashekhe wa Tanga nao wana mwamko katika kuasisi madrasa, lakini pia kuziimarisha na kuziendeleza. Ukitazama hata mji wa Tanga pia na wenyewe ni mji ambao una asili ya dini, nao pia wamelelewa katika tarbiyatul islamia ambazo wamezirithi kutoka kwa wazee wao. Kwa hiyo ndio maana utaona hapa Ujiji ni tofauti sana na miji mingine, ni namna ambavyo walivyolelewa mashekhe hawa. Kwanza kuipenda dini, kuipenda ilmu, na ukishaipenda dini na ukaipenda ilmu, lazima utaasisi zile madarisi ambazo ndio inakuwa ni chanzo cha ilmu kupatikana. Hivyo ndivyo ilivyo, shekhe wangu.
Mashekhe, huyu ni Shekhe Hassan Idi Kiburwa, ndiyo shekhe wa mkoa wa Kigoma, lakini pia ni shekhe wangu mimi. Ilmu yote hii mnayoiona, ujanja wote huu mnaouona, vurugu zote hizi mnazoziona Mwanza, ujanja kanipa shekhe huyu. Lakini si shekhe tu, isipokuwa amenilea. Make unaweza ukasema ni shekhe wangu, unakwenda kusoma, unarejea nyumbani, unakwenda kusoma, unarejea nyumbani. Mimi nilikuwa nalelewa nyumbani kwake,
Kweli kabisa.
yani kwa chakula, kwa mavazi, lakini pia kimatibabu, na pia ninapata ilmu na hata fasaha ile ya uzungumzaji. Sheikh Abu Jadawi ni fasaha sana bwana, nimeichukua kwa shekhe. Shekhe ni mfasaha, sijawahi kuona mimi maanake watu wanaweza wakasema wewe unapendelea tu kwa sababu ni shekhe wako, lakini sijawahi kuona shekhe ambaye ni fasaha akizungumza anaeleweka kama Sheikh Hassan. Sasa mimi nilikuwa najitahidi sana hata katika zile darsa zake za mwezi wa Ramadhani hapa, unakaa unamsikiliza hivi, mimi nitakuwa kama yeye. Yaani ndizo fikra zangu kwamba bana, mimi nikija kuwa niwe kama shekhe. Lakini kwa sababu innamal a'malu binniyat, ukiwa una nia na jambo na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia hidayah, unakuwa hivyo. Kwa hiyo ndiye shekhe wa mkoa hapa, lakini ndiyo shekhe wangu, ndiyo mlezi wangu na muda mrefu sana. Mara ya mwisho kuonana na shekhe alikuja Mwanza kwenye semina ile ya Amref, itakuwa hivyo.
Amref,
Ndio mara ya mwisho kuonana naye.
na kweli
Japokuwa Dar es Salaam nilionana na mama yangu mkewe bi mkubwa katika ikidi ndoa
na ilikuwa akdi,
kwa Sheikh Pamba, alikuwa akiolewa mwanaye hivi.
ndio ndio
Naam. Tukakutana na mama yangu Mama Mahfudhi, tukasalimiana pale.
ndio, alikuwa kule aliniambia.
Lakini mara nyingi sana japokuwa niko naye mbali, lakini kimoyo niko naye karibu, sababu nafuatilia YouTube, nafuatilia darsa zake, lakini pia tuko pamoja katika grupu ya Mu'min Ashabul Yamin.
Na
Naam.
kweli
Na miongoni mwa vitu ambavyo vimenihuzunisha na kunisikitisha shekhe, nilikuwa natamani sana pia nikija Kigoma nimkute maalimu wangu Sheikh Talha, lakini ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yasha.
ndio, alifariki mwaka jana. Maisha
Mimi naweza nikataka jambo na wewe ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu akafanya lile analolitaka. Sheikh Talha amefariki, nina miezi miwili tokea tuzungumze naye. Maka alinipigia simu akasema, Shekhe, mimi sio kwamba sina fedha, fedha mimi ninayo, lakini nafurahi sana nikivaa kitu kutoka kwa mwanafunzi wangu, naomba unitumie kanzu mbili.
ndio,
Pale pale mimi nikaenda kwa bwana mmoja anaitwa Mubarak, nikachukua kanzu mbili na nikaenda Adventure pale nikazituma.
mashaallah mashaallah
Akaenda akazipokea, akanipigia simu akasema, Shekhe, nimepokea mzigo na nimekuombea dua.
mashaallah.
Ndio mara ya mwisho mimi nazungumza na Sheikh Talha. Nimepokea mzigo na nimekuombea dua. Mimi niko Tanga, ndio Hassan Abwiru, Hassan Saidi Abwiru. Anipigia simu anasema, una habari Sheikh Talha amefariki na leo tunasafirisha mwili kupeleka Kigoma.
Na
Nikahuzunika sana kwa sababu sijamuona miaka mingi, lakini kwa angalau hata ninge kuja kushuhudia nani.
ningemuona bwana
Kwa hiyo pia ninakuja, lakini nina huzuni.
kabisa.
Baada ya kutoka hapa ile juzi ndo nilipita pale kwa mkewe, nikamsalimia mkewe mkubwa, kisha baada ya hapo nikaenda kwa mkewe mdogo ambaye ni Mariam.
Ndio ndio, mke mdogo kule chini Mariam,
Na juzi tulikuwa tuna msiba hapa nyuma Bogogwa, tulikuwa na Sheikh Idi Kijiji na wale vijana wa Mahad, tukafanya takhtimu kabla ya mazishi na wakanipa nikasema.
Idi, Idi, mashaallah. We kwako hapa
Ni nyumbani kwa kweli, najisikia raha. Sasa kwa sababu shekhe tulimkuta anatoka, tungeweza kusikia machache pia kutoka kwake, halafu inshallah maadhali yupo nitarudi tena. Manake hapa ni nyumbani.
sana sana,
Hata mama anasema wewe unafikiaje Mwanga na kati hapa? Nikasema ni muda mrefu, sasa huwezi kujua mazingira yamekaa vipi.
sana.
Mtaniwia radhi kwa hilo. Kwa hiyo inshallah shekhe, falyatafadhal, tusikie kilma kutoka kwako.
Ahsante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kwanza nawakaribisheni yote Sheikh Adam na nyote kwa ujumla. Sheikh Adam namkaribisha Kwa sababu kwa muda mrefu hatujakutana, lakini yeye ndo alipaswa wakaribisheni nyie, kwa sababu yeye hapa ni kwao na ni mwenyeji. Alikuja hapa akiwa katika umri mdogo sana, akasoma, akajua mambo ya dini, akajua mambo mengi, kisha akaondoka, akaenda kuongeza ongeza na sehemu zingine. Mwenyezi Mungu amempa alivyompa, na mimi najivunia yeye. Mimi Mungu kanipa bahati, wanafunzi wangu ni kuwasomesha wanajua, ni bahati naye.
Hakika. Hakika.
Kwa hivyo nimefurahi sana leo kukutana naye, na mimi nawaombea sana dua, yaani Mwenyezi Mungu awape elimu zaidi, awape kukubalika kwenye jamii, awape pia unyenyekevu katika mambo ya dunia hii.
Allahumma amin.
Maanake hii dunia ukishakuwa na jambo kama kuangalia unaweza kuwa na kiburi.
Hakika.
Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kukutana naye kwa muda mrefu, na naamini tutakutana naye tena.
Allahumma amin.
Leo kuna yuko ndugu yako mmoja,
Tayeb.
Sheikh Kapipi alifiwa. Sasa leo anafanya khitma ya mwisho
Sawa sawa.
na wanamchanganya na baba yao na nini. Ingekuwa hamna mambo tungekwenda.
Inshallah.
Sasa
Haina shida, na ni kwa sababu tuna kufanya interview kwenye hayo maeneo.
maeneo
Isingekuwa hivyo tungekwenda.
tungekwenda pamoja, lakini kusema kweli mimi nimefurahi.
Au mnasemaje, twende kwanza halafu tutaendelea
Ingelikuwa vizuri zaidi.
ili tukatabaruku.
Ingelikuwa vizuri zaidi.
Basi hiyo ni amri yetu Gungu.
Basi inshallah. Ni wapi? Kumbe ni Gungu.
No, ni mwendo
Gungu ni mbali.
Mwendo Gungu ni mbali.
ni mbali.
Nidhani ni Ujiji. Basi kwa kuwa ni Gungu, wewe utakaporejea mimi nitakuja tutazungumza.
Gungu. Basi mimi nimefurahi sana. Nimemuona Sheikh Adam, nimefurahi. Salamu zake napata na mimi namuonaona kwenye mitandao akizungumza, namwombea dua.
Ndio. Allahumma.
Shehe, kama utaniruhusu, naomba nichukue baraka zako.
Ndiyo bwana. Karibu.
Asante.
Asante.
Asante, nashukuru.
Basi na
Sheikh, samahani kidogo, mimi kuna kitu nilitaka tupate faida kwa niaba ya watazamaji wanaotufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV, pia na Manazil Online TV, Zainab Online TV.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika wanafunzi wako umesema unajivunia Sheikh Adam.
Naam.
Tungepata kidogo takwimu ya wanafunzi wako, labda kuna mtu mwenye kiwango kikubwa zaidi ya Sheikh Adam.
Kusema kweli, kwanza wanafunzi ni wengi na wamesambaa sambaa sana. Lakini ninachoweza kukuthibitishia tu kwamba yeye ni katika wanafunzi ambao wana kiwango cha juu cha elimu.
Sawa sawa.
Na mambo ya elimu kila mtu hupima kwa namna yake, lakini yeye mimi namuona yuko vizuri, yuko juu, yuko vizuri. Si hata nguo zako kuna ambao unaiona hii barabara bwana. Yuko vizuri, elimu yake iko vizuri, yuko juu na anafanya kazi vizuri. Na mimi nawaambia mkisoma na nyie somesheni. Kwa hiyo na wao wanafanya, ni jambo zuri. Kwa hiyo ni mtu yuko vizuri.
Basi kwa sababu shekhe ana safari ya mbali, tukupe ruhusa.
Asante. Ndiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV.
Pamoja na Manazil Online TV. Mbele yenu mnaotuona, huyu ni Sheikh Idi almaarufu Idi Kijiji, ambaye kwa hivi sasa ndiyo mudiru wa Madrasatu Mu'min kama mnavyoiona hapo, ndio mudiru. Tuko mbele ya Masjidi Baraza, lakini kuliani kwangu huyu ni mdogo wangu, ni mtoto wa shekhe wangu Shekhe Talha Idi Hassan Kiburwa. Kwa hiyo hawa mimi naita ni wadogo zangu, lakini pia na huyu ni mdogo wangu pia ni mtoto wa Shekhe Talha Hassan Idi Kiburwa, Talha Idi Hassan Kiburwa. Tuko mbele ya Masjidi Baraza. Huu ni msikiti wetu, huu ni msikiti ambao umetukuza. Na kwa nini umeitwa Masjidi Baraza? Umeitwa Masjidi Baraza pale palikuwa pana baraza, pana majlis, wakikaa vikao mashehe wakisuluhisha. Lakini unapofika sasa wakati wa swala walikuwa wanapata tabu kwenda kuswali katika misikiti mingine, ikabidi waandae eneo la kuswalia. Wanapofanya suluhu, ukifika muda wa swala wanakuja kuswali hapa. Hapo awali msikiti ulikuwa ni mdogo sana, lakini kadri siku zilivyokuwa zikienda ukaja ukaboreshwa msikiti huu ukawa ni wa ghorofa moja kama vile mnavyouona, na pakawa panaswaliwa hapa Ijumaa, ukawa ni msikiti mkubwa sasa, si Masjidi Baraza tena. Lakini kama mnavyojua jina huwa halifutiki, watu wamezoea Masjidi Baraza, Masjidi Baraza. Na katika eneo hili ndio eneo ambalo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa panafanyika darsa hapa, darsa kubwa kabisa. Huu mtaa huwa unafungwa huu, watu wanajaa kusikiliza darsa la Shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburwa, ambaye tumetoka kuonana naye pale, na bila shaka kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia tutakuwa pale, kwa sababu ametualika chakula cha mchana. Sasa darsa ilikuwa ikifanyika hapa, na sisi ndio tulikuwa tukifungua darsa kwa kiraa cha Qur'an kama ilivyo ada. Kabla ya darsa lazima apatikane mtu afungue darsa kwa Qur'an. Tulikuwa tukitaladha, tukipata raha sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unajikuta ule muda wa kuftari umefika bila we mwenyewe kujua, kwa ladha ambayo tulikuwa tukipata katika eneo hili. Lakini pia mtaona, twendeni hapa pembeni, hii ndio Madrasatul Mu'min, ndio Madrasatul Mu'min, ndio madrasa ambayo nimesoma mimi kuanzia darasa la kwanza, darasa la pili na la tatu mpaka darasa la tano. Na mashekhe zetu alikuwa ni Shekhe Hasani Idi Hasani Kiburwa, lakini pia alikuwa ni Shekhe Talha Idi Hasani Kiburwa ambaye katika uhai wake ndio alikuwa ni shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini. Lakini pia walikuwepo maustadhi wengine, Ustadhi Mshumaa, Ustadhi Ibrahim Pamba, wote hao walikuwa ni maustadhi wetu. Kwa hiyo nimesoma hapa kuanzia la kwanza mpaka la tano. La sita nikaenda Ghazali Muslim kwa Sheikh Omar Hemedi Mkunda. Huko pia tukachuma kiwango fulani cha ilmu na tukapata shahada. Ndio baadaye safari yangu ya kwenda Markaz Al-Islamia iliyoko Chang'ombe ikaanza. Kwa hiyo yote haya ninayoyafanya katika dini, mchango mkubwa umetoka katika madrasa hii. Na pia sehemu ambayo shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Idi Kiburwa alikuwa akiishi ni kwenye nyumba ile pale. Nafikiri tutasogea kidogo ili twende tukachukue pale, kwa sababu ndipo mahala ambapo shekhe alikuwa akiishi na ndiyo nyumba ya marehemu baba yake Sheikh Idi Hassani Kiburwa. Maanake Sheikh Hassan Idi Hassani Kiburwa amerithi ushehe kutoka kwa baba yake mzazi Idi Hassani Kiburwa. Kwa hiyo ni nyumba ya ilmu hii, na ndio maana utaona almau yatba'u alkhaliji, siku zote tunasema maji huwa yanafuata mkondo. Kwa hiyo ina maana ni shekhe mtoto wa shekhe. Kwa hiyo kuna asili ya ilmu katika nyumba hii. Kwa hiyo tutakwenda pale, tutaona mahala ambapo marhum Idi Hassan Idi Kiburwa alikuwa akiishi, na ndio mahala ambapo shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Idi Kiburwa alipoanzia maisha inshallah. Twendeni tukaone.
Naweza kakata tu.
Umesahau kuwakumbusha ofisi ya BAKWATA wilaya kabla ya kuhamia hapa ilikuwa pale.
Na Tayib. Nyumba hii munayoiona ni nyumba ambayo ina historia kubwa. Mzee wetu Sheikh Idi Hassan Kiburwa ambaye ni marhumu hivi sasa na tulimzuru kule kwenye makaburi ya Kabondo. Hii ndio ilikuwa ni nyumba yake. Na shekhe wa mkoa amezaliwa hapa, lakini shekhe wa wilaya marhum Sheikh Talha bin Idi Hassan Kiburwa pia naye amezaliwa hapa. Pia palikuwa pana shangazi zetu, alikuwepo marehemu Tosha, marehemu Kibaya, marehemu Mwamini, wote wamezaliwa hapa. Lakini pia kuna shangazi yangu ambaye ndiyo mama yake mudiru wa Madrasatul Mumin Sheikh Idi Kijiji, pia naye amezaliwa hapa na yeye yuko hapa, na juzi tulikuja tukamsalimia. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo ina historia kubwa kwangu mimi, lakini pia kwa mashehe zangu. Na hapa pembeni palikuwa pana kibanda ambapo tulikuwa tunaita Majlis Nadwa wa Shura. Majlisun Nadwa wa Shura. Walikuwa wakikutana mashehe hapa na wakibadilishana fikra, na hata wanafunzi walikuwa wakitoka Ghazali kule wanamkuta Sheikh Hassan Idi Kiburwa hapa anawasomesha, na sisi pia tulikuwa tukitoka madrasa tunakuja kusikiliza darasa hapa. Miongoni mwa waliosomeshwa hapa alikuwepo bwana mmoja anaitwa Ustadh Adam ambaye hivi sasa ni imamu katika ule msikiti wa Nyehunge pale Mwanza Nata pale, naye pia alikuwa akija hapa, wanakuja na Qira'atur Rashid, iwe ni ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Wanakuja na Nahwul Wadhihi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Wanakuja na vitabu ambavyo ni Umdat Salik, wanakuja wanatabahari hapa. Kwa hiyo pia eneo hili lina historia kwa upande wangu mimi. Palikuwepo pana Majlisun Nadwa wa Shura, ilikuwa ni raha sana kipindi hicho. Lakini pale madrasa pale, kabla ya ofisi ya wilaya BAKWATA kuhamishiwa pale Mrumbani, pale ndio ilikuwa ofisi ya BAKWATA wilaya, na kesi zote za wilaya zilikuwa zikifanyika pale. Na kabla ya kesi kuanza, sisi ndio tulikuwa tunaitwa tunafungua lile baraza kwa kusoma Qur'an. Kwa hiyo napoyaona mazingira haya, basi mimi huwa nahisi furaha. Pale alikuwa anaishi mzee wetu mzee Idi Ng'anga pale katika ile nyumba ile, mzee Idi Ng'anga. Upande wa kulia hivi kulikuwa kuna mzee Kisamaki, lakini pale alikuwa anaishi dada yetu Bi Zainabu Yeke ambaye hivi sasa ni marehemu, Allahumma ighfir laha warhamha waskinha makana fil janna. Lakini ukija upande huu pia alikuwa akiishi yule mama yetu nani yule walikuwepo akiishi pale, na ndio kwao Sheikh Faraji. Sheikh Faraji Mgeneka ndio maeneo ambayo walikuwa akiishi hapa. Kwa hiyo hapa ni nyumbani, ni nyumbani, na pale mbele kidogo ndio nyumba ya shekhe wangu marhum Sheikh Talha Hasani, Sheikh Talha Idi Hasani Idi Kiburwa, pale mbele kidogo pale. Na ukienda mbele kidogo pale kuna soko ambalo tulizoea kuliita kuwa ni soko la kwa noti. Kwa inshallah mashehe zetu wamefanya kazi kubwa, waliotangulia mbele ya haki tuwaombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ayanawirishe makaburi yao, lakini ajalie iwe ni raudhatu min riyadhil janna, na siku ya kiyama awafufue wakiwa katika zumratu salihin, na awape vitabu vyao kwa mikono yao ya kuume, asiwape vitabu vyao kwa mikono yao ya kushoto, na ikiwezekana Allah Subhanahu wa Ta'ala awaingize katika jannatul firdaus. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tukingali katika barabara hii ya Rusimbi, huko ni kuelekea airport, lakini huku inaelekea Kasingirima katika msikiti wa Tahadhibu kwa kadhi wa mkoa Sheikh Idrisa. Tukifika tutakuonesheni msikiti huo. Na hapa tulipo ni soko la Kwanoti maarufu sana. Hapa kulikuwa zamani kuna kibanda, kuna mgahawa hapa wa bwana mmoja alikuwa anaitwa Khalifa. Huyu alikuwa ni mjukuu wa Sheikh Alfani Muhammad Kiumbe. Kwa hiyo tulikuwa tukija hapa tunapata maharage yaliyopikwa kwa mawese, Pamoja na vitumbua vilivyopikwa kwa mafuta ya mise. Kwa tulikuwa tukitoka madrasa tunakuja hapa, kulikuwa kuna mgahawa hapa. Lakini hii ni barabara ya Bogogwa na hivi sasa tunaelekea katika Masjidu Al-Qadiria. Endelea kutufuatilia na sisi tutakuwa tukikumegea kidogo kidogo ili uweze kustafidi kuhusiana na mambo yanayohusiana na mji mkongwe, mji huu wa Ujiji katika mkoa wa Kigoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuahidi ya kwamba tunaelekea sasa katika Masjidul Qadiria ambao unapatikana katika eneo hili la Bogogwa. Nyuma yangu ndiyo Masjidul Qadiria, na ukielekea kushotoni kwangu huku kuna mzee maarufu alikuwa anaitwa Mzee Snow White, na pale pembeni kidogo kulikuwa kuna nyumba ya Maalim Thabit Rajab Thabiti ambaye ndio alikuwa akifundisha darasa la tano pale Ghazali Muslim. Huyu alikuwa ni mchawi wa ilmu ya nahau, fani ya nahau, yeye alikuwa ni mchawi. Mbele kidogo hapo ilikuwepo nyumba yake, lakini kwa mbele kidogo alikuwa anakaa mtoto wa Sheikh Alfani ambaye alikuwa akifahamika kwa jina Ausi. Kwa hiyo maeneo haya pia yalikuwa ni maeneo yangu, walikuwa kishi wazee wetu, mashehe zetu, na ndio tulikuwa tukizungukia sana katika maeneo haya. Kwa inshallah msikiti huu una asli kihistoria, una asli. Zamani ulikuwa ni msikiti ambao ulikuwa unasimamiwa na marhumu Idi Hassan Idi Kiburwa, lakini baadaye kukatokea mkanganyiko kidogo, Kadiria wakawa wameuchukua. Ni historia ndefu. Lakini pembeni kulikuwa kuna nyumba ya mzee wetu ambaye ni marhumu hivi sasa, Mzee Juma Mrisho, alikuwa anakaa pale. Hapo ndipo amelelewa mke wa Shekhe Hassan Idi Kiburwa, bi mkubwa ambaye yuko Dar es Salaam, ndio kalelewa pale. Kwa hiyo kulikuwa kuna mama yetu hapo, lakini pia kulikuwa kuna mzee wetu hapo, Mzee Juma Mrisho. Kwa inshallah hivi tutaelekea Kasingirima kwenye msikiti mkongwe nao pia wa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, nyuma yangu hapa ni Masjidi Kasingirima, Masjidu Tahdhib, ndiyo msikiti wa shekhe mkubwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba almarhum, na hivi sasa uko chini ya Sheikh Idrisa mtoto wa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Pia msikiti huu na madrasa hii ina historia na mimi. Tulikuwa tukija hapa kwa ajili ya kuchukua fani au somo la ahkamu tajwid, na kitabu ambacho kilikuwa kikitumika sana ni kitabu cha Hidayatul Mustafid. Tulikuwa tukikisoma hapa. Ukisikia ile waratilil Qur'ana tartila, ndio ilikuwa ikifundishwa hapa. Kwa hiyo pia msikiti huu, madrasa hii tutakwenda kuiona nayo pia ina historia na mimi. Na mbele yangu hapo pana ofisi ya mahakama ya kadhi, ambapo kadhi wa mkoa ni Sheikh Idrisa mwenyewe. Mbele yangu hapo nafikiri waandishi wa habari watakuonyesheni. Kwa hiyo hivi sasa tutaondoka hapa katika hii Masjid Kasingirima Tahadhibu, tutakwenda kuiona madrasa yenyewe. Wallahu waliyu tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, nyuma yangu hapa ni Madrasatu Tahdhib fi Idahi al-Matlub Ma'had Tahdhib lilulumi Thanawi katika mji mkongwe wa Ujiji mkoani Kigoma. Tumetoka katika Masjidi Kasingirima, lakini madrasa yake hii hapa ni madrasa ambayo pia tumepita kama nilivyokueleza hapo awali katika somo la ahkamu tajwidi katika kitabu cha Hidayatul Mustafidi. Kwa inshallah baada ya hapa tutakwenda kuona nyumba ya shekhe mwenyewe almarhum Sheikh Abdul Muhsin Kitumba. Ni wazee wetu hawa, wametulea katika dini, wametulea katika ilmu. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndio mudiru wa Madrasatu Tahdhib Fi Idahi al-Matlub. Kama nilivyokuelezeni mwanzo, tulikuwa tukija kusoma hapa Hidayatul Mustafid, na mzee wake alikuwa mkali sana, ukivuruga vuruga kuisoma ile Qur'ani alikuwa hakubali, alikuwa anakaa na bakora yake, ukivuruga tu yuko radhi ya kutandika bakora mbele za watu. Alikuwa hataki mchezo katika kuivuruga Qur'ani. Huyu ndiye mwanawe Qadhi Sheikh Idrisa Abdul Muhsin Kitumba, na hiki ni kituo kikubwa cha ilmu kama mlivyoona, hii ni thanawi na hawa ndio wanafunzi. Mmekuwa mkiniuliza maswali, kwa nini mikoa mingine haina mwamko katika ilmu? Haikulelewa hivyo, lakini wazee waliwalea hivyo mashekhe zetu, na ndio maana mnaona wanaendeleza ule utamaduni. Shekhe, kazi unayofanya ni kubwa na sisi hatutaki kukupotezea muda. Labda kuna kilma yoyote unaweza kutaka kuitoa kwa wageni wetu?
Ndiyo,
Naam.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehma na amani, na kumuomba Mwenyezi Mungu huyo aziteremshe rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake.
Sallallahu
Kilma kwanza, tumo katika furaha kwa kutembelewa na wageni kutokea katika mkoa wa Mwanza kuja Kigoma, na hasa kwa mapenzi ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
Wametoa walivyotoa, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa maana hiyo sisi tumefurahika baada ya kuja kwao, wameona hapana budi wapite katika vituo hivi na vya madarisi, na hii ni madrasatu tahdhibu fi idahi almatlubi. Madrasa hii ipo hapa, ndipo mahala ilipozaliwa hii madrasa. Ilipoanza wamesoma wakina Kishki wale, ilikuwa ni darasa tatu tu, zilikuwa ndogo ndogo tu, zilikuwa zimejengwa hapa.
Tayyib. Tayyib.
Kwa hiyo wakati huo ndio walikuwepo wakina Msafiri, walikuwepo yule nani kina Zaidi walikuwepo hapa wakati huo, wakina Mrisho na wengine wengi tu, wakina nani Balilusa na kadhalika.
Kina Zaidi. Tayyib.
Kuna Juma, maana Juma huwa mtajitaji sana,
Na mwanao yule alikuwa akisoma Qur'ani kwenye hadhara yule nani?
Ustadh Kasulu.
Yule ndo tumesoma naye Sheikh. Hapa Ujiji.
Allah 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 Allah. Sasa hivi yuko katika vituo vya Zanzibari huko,
Sawa sawa. Tayyib.
anaendesha huko sasa hivi katika madarisi hizo.
Ndio ndio.
Kwa hivyo tumeshukuru hivyo kwa kuja kututembelea hapa katika kituo hichi kongwe kama unavyosema.
Naam.
Ni kwamba sasa hivi tunasoma kiraharaha, sio kama hivyo wanavyosema.
Sawa sawa. Ndio.
Alikuwepo mzee mwenyewe akikana na bakora. Ni kweli, kwa sababu jina lake alikuwa anaitwa Sheikh Magongo.
Tayyib.
Alikuwa hasemi na mtu kwa neno moja la pili, kama kumuonyesha ushahidi basi wewe ni kula bakora, sio kuendelea na maneno maneno ambayo sio na ushahidi.
Nimekula bakora. Sawa sawa.
Hivyo ndivyo alivyokuwa.
Ndio ndio.
Sasa tumekwenda tunapunguza punguza na kwenda katika kalima tu za maneno na kuelekezana.
Tayyib. Sawa sawa.
Kwa hivyo sisi tunashukuru kwa kuja kutembelea na kuwaona vijana ambao tulikuwa nao ni hawa, na hawa vijana ni kutoka katika baadhi ya mikoa na si wenyeji wa Kigoma, ni wachache wenyeji wa Kigoma, lakini wengi wametoka nje ya Kigoma, kutoka Tabora, kutoka Singida, kutoka Mwanza huko wengine, almuradi wako katika hali ya Nzega, wengine ni katika mkoa wetu wa Kigoma, katika vijiji vya Kigoma, lakini wote ni kutoka nje ya hapa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio ndio. Sawa. Sawa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Ndio tuko nao hivi, na ndio maana tuko mpaka saizi. Wale wa mjini mjini unaona wametoka kwanza kwenda kula.
Kula sawa sawa.
Sisi huwa tunabaki hapa mpaka kipindi cha saa 10 ndio tunaondoka.
Ndio. Sawa sawa.
Hali ya kuitafuta hiyo ilmu Kama ambavyo ilivyoelezwa talibul ilmi, talibur rahma, kutafuta ilmu ni kutafuta rehma, na kutafuta rehma, rehma ni nini?
Ndio. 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 Ndio.
Rehma ni kitu kizuri.
Tayeb.
Sasa kitu kizuri kinatafutwa kwa uzuri wake, na namna yake ya kutafuta kitu kizuri mpaka watu wanaingia katika ardhi.
Uzuri wake tayeb.
Kuna wenzetu wanaotoka huko Geita wanajua kitu kizuri kinapatikana kiko chini, na wengine katika bahari kuu huko wanajua kitu kizuri kinapatikana ndani ya bahari.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Sasa mpaka uzame huko. Kwa hivyo Mtume akatuwekea hivyo, kutafuta ilmu ni kutafuta rehma. Na ukisha kutafuta rehma huwezi kuitafuta kwa juu juu hivi, hapana.
Tayeb.
Ni lazima uitafute kule iliyoko, ili baadaye sasa uweze kukaa kupumzika, ili rehma sasa uipate.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo maana hii ndio tuko hapa na vijana hawa na wazazi wao wamelisikia hilo neno, wamewatoa vijana hao, tuko nao hapa alhamdulillah.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanachukua taklifa kubwa, pamoja na kuwa Waislamu wengi wana uwezo, lakini hawawezi kupita katika madrasa kama hizi kujua shekhe hapa kuna nini tusaidie.
Ndio.
Wanaweza kupita katika matimu ya mipira kusaidia watu kuwasafirisha kwa mamilioni, lakini kusaidia hapa kuna vijana hapa, labda tuwapatie magunia ya mahindi na hii unga uwasaidie kwa hivi.
Sawa.
Kwa kweli upande huo kama vile mtu anasema alikuta wengi matajiri wako motoni, ni sahihi, kwa sababu vitu vya kufanya hawafanyi, wanafanya vitu ambavyo vile vya kidunia.
Ndio. Hawafanyi. Tayeb.
Sasa hawa wako hapa ni kwamba tunashinda mpaka jioni, wakitoka ndipo wanarudi katika maeneo.
Ndio. Ya kupumzika.
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa watu hapa wamejitolea.
Ndio.
Nyumba wanapangisha mikoa mingine, lakini hawa wanakaa katika majumba huku bure.
Bila shaka.
Watu wamejitolea majumba yao.
Ndio.
Shehe, kuna watu watakuja huko, basi waambie huko nyumbani kuna nafasi. Shehe, mbona nilikwambia pale hujaniletea hata watu hivi? Yaani watu wanalilia kuwapa nafasi vijana kukaa bure.
Taibu Sheikh, mimi nimelipokea kama mkurugenzi wa taasisi ya Abu Jadawi Islamic Center ambaye natawalia Abu Jadawi Online TV, Zainab Online TV, Manazil Online TV.
Inshallah. Naam.
Nimelipokea hili na tutaona nini tufanye, hali ya kuwa ni sadaka yetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah. Wataala, naam.
Lakini labda ungependa watazamaji kuwaeleza mapungufu yaliyopo hapa na mahitajio
Ndio.
kwa faida ya watazamaji, labda nini hasa madrasa hii inahitajia kwa sasa?
Madrasa hii inahitajia, maana hatujakamilika hivi kimadrasa.
Ndio, sawa,
Ni chumba kimoja tu ndio kina vikalio kama hivi.
ndio, ndio, sawa, tayib,
Pia tunahitaji, kuna ofisi kule haijajengwa kule nyuma mmetokea, mmeona tu kibanda fulani cha choo, na kile choo tumejenga kama temporary, sio choo hasa halisi kizuri.
ndio, ndio, bila shaka, sawa sawa sawa,
Kwa hivyo kule kuna tunahitajia tupate ofisi yetu, na ile ramani yake ipo tayari ya kutengeneza ofisi pale.
ndio,
Na pia tulitarajia kupata madirisha haya bado hayajakuwepo vizuri, na milango pia inakuwa haipo vizuri.
sawa sawa.
Kwa hivyo tupo katika hali hiyo, matarajio yetu kwa uchache ni hayo.
Niseme tu kwamba ma hufidha farra wa ma kutiba qarra.
Naam.
Hiki kilichosemwa na shekhe, kilichosemwa na kadhi kimehifadhiwa, mimi mwenyewe ninakipokea, nitajua nifanye nini katika madrasa hii biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Inshallah. Amin.
Lakini pia kilio hiki tutakifikisha kwa wengine.
Na jambo la mwisho la kumalizia ni kwamba tunao walimu, ni kuonyesha wako fi sabilillah.
Shekhe, tayib, ndio, sawa,
Kwa hivyo akikosa hata kuja tunashindwa kumkemea kwa sababu hakuna mkono unamsukuma, anajitolea.
ndio, anajitolea, sawa,
Sasa anaweza kukaa siku 3 4 haji, lakini hatuwezi kumwambia wewe bwana, kwa nini? Tutatumia nguvu ya kwa sababu ni mwanafunzi, lakini kule kumwezesha hatuna ile uwezo ule wa kumwezesha, bado tuko katika fi sabilillah.
ndio, ndio, ndio,
Kwa hivyo saa zote unaweza kutukuta tuko sisi tu peke yetu, lakini wale maustadhi tumewaweka kama maustadhi, huwa wanakuja na baadaye wanaondoka kwa sababu ya kupita huko wapate chochote.
bila shaka, ndio, chochote, ndio,
Na leo ingepatikana ambao kuwezeshwa hata kwa kiasi tu, kwa muda wa mwezi wanapata kiasi fulani hivi, hasa naona kama tungepiga hatua kubwa sana.
ndio, ndio, ndio. Changamoto zote hizi tumezipokea Na uwezo wa kulitekeleza hilo upo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Wa taala.
Tuombeane dua shekhe, changamoto hizi tumezipokea na insha Allah tutalifanyia kazi hilo.
Inshallah. Inshallah. Inshallah.
Shekhe Manaziri, utachukua namba ya simu ya kadhi hapo, tutakuwa tunawasiliana. Haya ndio mambo ya kukimbilia, sio kufadhili mipira.
Naam. Naam.
Unafadhili mambo ya kidunia lakini unashindwa kufadhili dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Mimi ni kushukuru sana shekhe, namba yako nachukua na nikifika tu tutawasiliana insha Allah.
Shukrani. Namba chukua na tunaichukua moja kwa moja humo 0713
Jazakallahu khair.
07 07.
Anataja kwanza humu
0713
0713 45 87 36.
45 87 36. Ni masaa 24 hiyo.
Inapatikana nikipiga moja kwa moja naongea na kadhi wa mkoa inshallah.
Masaa 24. Masaa 24.
Tuombe khair inshallah.
Hata usiku wa manane.
Na ni mustawa wa ibtidaia au mutawasita au thanawia,
Ibtidaia, mutawasita wa thanawia.
wote wapo hapa. Labda ungependelea kutaja ni vitabu gani ambavyo vinaweza kuwa vinahitajika hapa?
Kwa haraka haraka pasi.
Haitowezekana, tutawasiliana kwenye simu inshallah.
Inshallah, inshallah.
Maana yake pia vitabu ni muhimu. Naam, naam, ndio.
Shukrani tena sana. Tunao hapa waliopo, tunaweza tukasoma vitabu, baadhi mingine wakawa hawana.
Naam. Nakumbuka sisi wakati tunasoma duka pekee ambalo lilikuwa likiuza vitabu ni Mwanga.
Na sawa sawa.
Tulikuwa tunakwenda Mwanga, unanunua vitabu, unakuja ndio unasoma hizi Qiraatu Rashidi, Nahwul Wadhihi, Hidayatul Mustafidi, ndio tulikuwa tukifanya hivyo Mwanga.
Naam.
Kwa hiyo kuna uhaba kidogo wa vitabu kwa.
Kwa hivyo sasa sisi tumewapunjeni, tumeleta kitabu hichi
Ndio.
ambacho ni Tuhfa badala ya Hidayatul Mustafidi.
Ndio. Sawa.
Wakati tulipokwenda semina ya Zanzibari, mamudiru wale walikuwa wanafundisha kitabu hichi
Ndio. Sawa. Tuhfatul Atfal.
bi sharhi Tuhfatil Atfal hii.
Naam. Kwa faida tu kama nilivyokuelezeni, huku tahadhibu ndio ilikuwa ni kwenyewe kwa ile fani ya ahkamu tajwid, na shekhe hapa alikuwa ni bingwa wa usomaji wa Qur'an enzi hizo. Sisi tumediriki ule usomaji wake katika hadhara. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tukitoka Mu'min tunakuja huku kwa ajili ya ahkamu tajwid, na ilikuwa kila baada ya magharibi lazima ifanyike halqa pale msikitini kwa ajili ya darasa hizo. Kwa Sheikh, mimi ni kushukuru sana, namba yako imo humu, lakini pia tutachukua kwa maandishi na tutazidi kuwasiliana.
Inshallah. Sasa na ustadhi ameshachukua.
Amekushachukua. Sheikh, utusamehe kwa kukupotezea muda na kukuvamia ghafla.
Tumeshukuru, na hii ndio nzuri, maana yake unakwenda mtu bila taarifa, lakini unamkuta
Naam. Kuliko mtu anajiandaa ili shekhe anikute.
anajiandaa
Basi shukran sana shekhe, shukran sana, jazakallahu khair.
shukrani. Asante. Amin, amin.
Tutawasiliana inshallah.
Inshallah. Asante.
Haya, asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji, tumetoka katika Madrasatu Tahdhibi fi Idahi al-Matlub na tumemaliza kuzungumza na kadhi wa mkoa Sheikh Idris Abdul Muhsin Kitumba ambaye ndiye mudiru wa madrasa yenyewe. Nyuma yangu hapa ni nyumba ya mzee wake, marehemu mzee wake Sheikh mwenyewe Sheikh Abdul Muhsin Kitumba alikuwa akiishi hapa, na hapa mbele ndio huwa inafanyika hadhara ya Maulidi tukitaja mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia hii nyumba ina historia kubwa sana katika mji huu mkongwe, mji wa Ujiji. Ni miongoni mwa washekhe wakubwa sana katika Ujiji hii, lakini pia Tanzania na East Africa kwa ujumla. Sheikh Abdul Muhsin Kitumba alikuwa akiishi hapa. Kwa sasa tutaelekea insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufiki, tukaizuru tena ile Masjidi Salam, msikiti wa Wagoma. Tutakwenda kuuzuru ule msikiti wa Wagoma, na baada ya kuuzuru msikiti wa Wagoma tutaelekea katika Masjid Mujahidina pale Buzebazeba. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, tuko katika barabara hii ya Lumumba na nyuma yangu hapa ni ofisi ya Iswati Istiqama, na hii ofisi ndio makao makuu, na kiongozi wake mkuu ni Sheikh Dabbas. Na hivi sasa Istiqama kuna tawi Mwanza, kuna tawi Shinyanga, kuna tawi Tabora, kuna tawi Nzega na maeneo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa ndiyo makao makuu ya Iswat. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV na Manazil Online TV. Bado tukingali katika barabara ya Lumumba katika mji mkongwe, mji wa Ujiji mkoani Kigoma, na hapa niliposimama ndiyo sehemu inayoitwa Mrumbani. Historia ya Mrumbani, hapa palikuwa panachomwa makopa zamani. Tukitoka Madrasatul Mumin tunakuja tunapiga makopa hapa na karanga. Lakini baada ya hapo Samahat Sheikh Wesu alianzisha darsa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kabla ya kuhamishia Kigoma mjini alikuwa anafanyia hapa darsa zake. Na huu ni mtaa wa Songoro, huu mtaa wa Songoro, na kuliani kwangu hapa kuna ofisi za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya ya Kigoma mjini. Kwa inshallah, na mbele yangu pale kuna masjidi inayoitwa Masjidi Salam, msikiti wa Wagoma. Pia msikiti huo una historia kubwa na tutakwenda hapo kukuonyesha ndugu mtazamaji, Masjidi Salamu, msikiti wa Wagoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV na Manazil Online TV. Bado tunakuletea yale yanayoendelea kujiri katika mji mkongwe, mji wa Ujiji mkoani Kigoma, mji ambao una historia ya dini ya Uislamu. Na hapa tuko katika mtaa wa Mtakuja, barabara ya Lumumba, na nyuma yangu hapa pana Masjidi Salam. Huu ndio msikiti wa Wagoma, huu msikiti ambao naweza nikasema una historia na mimi. Nakumbuka mwaka 1990 kuliwahi kufanyika harusi hapa na walialikwa mashekhe mbalimbali akiwemo Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe, lakini pia akiwepo Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke na mashekhe wengine. Akapata nafasi almarhum Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke ya kutoa nasaha. Akatoa nasaha, miongoni mwa yale aliyoyasema baada ya nasaha alisema, watu wa Ujiji, acheni unafiki. Unafiki ni jambo baya, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaliwekea adhabu kali, akasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka la chini la moto. Asema nimesikia minong'ono yenu, mnanilaumu mimi sikuhudhuria katika harusi iliyofanyika Kasingirima. Mimi sikuhudhuria kule kwa sababu shekhe wangu Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe aliniambia nimsindikize harusi Mwanga, harusini Mwanga, na ndio maana sikwenda huko. Sasa ikiwa shekhe wangu mimi alinitaka nimsindikize Maka, wakati huo sina pesa, nikaenda kutaka kuuza nyumba yangu kule Nzega kwa ajili ya kumsindikiza kwenda hija, na nikamsindikiza hija. Itakuwa hapa Mwanga hapa ambapo unaweza kwenda hata kwa miguu. Acheni unafiki bwana. Kisha akachukua viatu vyake akakung'uta akaondoka. Kwa hiyo kila ninapokumbuka tukio hili, basi mimi huwa nakumbuka Masjidu Salam, msikiti wa Wagoma. Kwa inshallah, baada ya hapa tunakwenda Masjidul Mujahidin, nao pia msikiti huo una historia kubwa. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV na Manazil Online TV. Nyuma yangu hapa ni Masjid Mujahidin, ni msikiti ambao una historia kubwa na mimi. Katika msikiti huu ndio msikiti ambao enzi hizo swala zote za Eid zilikuwa zikiswaliwa hapa. Ilikuwa ni mapokezano tu. Kwa mfano Eid hii wanaweza wakahutubu watu kutoka Kabondo pale Ghazali, lakini Eid inayofuata wanatoka Mu'min. Nakumbuka Eid moja ilikuwa ni Eid al-Adha. Samahat Sheikh Hassan bin Idi Kiburwa alikuwa ndio khatibu, mtoaji wa mawaidha. Taban mtoaji wa mawaidha alizungumzia subira, umuhimu wa subira. Hutuba ilikuwa kali kweli kweli. Baada ya kutawanyika tumerudi nyumbani, tukakuta taarifa nyumba ya shekhe imeungua. Wakaanza kumnasihi shekhe, wakamwambia haya ndio ulikuwa ukiyazungumza kwenye hutuba. Kwa hiyo shekhe, fanya subira, ndio mipango ya Allah, ndio mitihani ya Allah. Pia ninapofika mahala hapa nakumbuka tukio kama hilo. Lakini pia mbele kidogo pale kulikuwa kuna nyumba ya mzee wangu, alikuwa akiitwa Mzee Salum, hivi sasa ni marhum, na ndio tumechukua kwake ilmu ya tiba. Kwa wakati ule mzee alikuwa na umri wa miaka 100, alikuwa na karne moja. Alikuwa haoni, imefikia haoni, lakini anachukua buku, anakuambia huu kurasa wa kwanza, anakuelezea, anatufundisha elimu ya tiba ili hali yeye haoni. Anafungua ukurasa wa pili, anaeleza kama ilivyoandikwa kwenye kitabu. Alikuwa anaitwa Mzee Salum, alikuwa anakaa mbele katika eneo hili. Kwa pia eneo hili mimi nina historia nalo na liko katika kumbukumbu yangu, na huenda ikawa ni sehemu ya mchango katika maisha yangu. Kwa inshallah tutaendelea kukumegeeni kidogo kidogo mambo ambayo yanaendelea kujiri katika mji huu mkongwe, mji wa Ujiji. Tukitoka hapa tutakwenda katika soko la Buzebazeba ambapo tulikuwa tukiagizwa na mashehe zetu tunakwenda kununua migebuka na dagaa bichi kule. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV na Manazili Online TV. Kama nilivyokueleza hapo awali, tunaelekea katika soko la Buzebazeba. Ni soko la kihistoria, ni soko la muda mrefu, na hapo zamani katika soko hili kulikuwa kuna historia ya kuweko kwa migebuka mingi sana, lakini hivi sasa mambo yamebadilika, soko limeboreshwa, si kama lilivyokuwa mwaka 1989. Mwaka 1989 ilikuwa zimejaa mirunda tu, imejaa humu pamoja na meza za miti miti za mirunda mirunda hivi, lakini alhamdulillah hivi sasa soko limeboreshwa. Kwa inshallah tukitoka hapa tunaelekea posta ya zamani, barabara ya Lumumba. Kwa inshallah endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu yote yanayojiri kupitia katika chaneli zetu hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji, nyuma yangu hapa ni jengo la posta au lililokuwa jengo la posta, na hii ilikuwa ni mwaka 1989. Hapa ndipo palikuwa pana huduma ya posta, na kipindi hicho akaunti yangu ya kwanza nilifungulia hapa, ilikuwa ni akaunti ya vitabu, lakini pia nilikuwa nikipokea telegram. Nilipokea telegram kutoka nyumbani ya pesa. Unachungulia kwenye kisanduku, ukiona kuna karatasi ya kaki hivi, unajua tayari telegram imeingia. Unaenda kuomba ufunguo kwa shehe, unakuja unafungua, unakuta muamala unasoma, kisha unakuja ndani dirishani, unaonyesha, unasaini, unapewa pesa yako. Kwa hiyo pia jengo hili lina historia na mimi, kwa sababu ndio akaunti yangu ya kwanza kufungua mwaka huo nikiwa na umri wa miaka 14 tu. Ile kitambulisho cha kitabu, sio leo unapewa kadi maalum ambayo unaweza ukatumbukiza kwenye mashine ya ATM na ukapata pesa. Kwa hiyo inshallah tunatoka hapa tunaelekea Masjidul Ghazali. Masjidul Ghazali ndio msikiti wa Sheikh Khalfani Muhammedi Kiumbe inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa chaneli zetu tatu, Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV na Manazili Online TV. Nyuma yangu hapa ni msikiti unaofahamika kama Masjidul Ghazali. Msikiti huu ndio ulikuwa msikiti wa shekhe mwenyewe Sheikh Khalfani Muhammedi Kiumbe. Huu ndio ulikuwa msikiti wake, mbali na ule msikiti wa Kitongoni, msikiti wa Ijumaa. Ni msikiti ambao una historia kubwa, na hasa ukizingatia Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe alikuwa si mtu wa kawaida. Alikuwa ni jidhul bahar, alikuwa ni katika wale mashekhe dhawil maarifi waliojaliwa maarifa makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika fani ya lugha. Alikuwa ni mjuzi wa balagha na fani zake zote ikiwemo maani, badii, bayani. Lakini pia alikuwa ni mtaalamu wa fani ya al-adab. Al-adab ni fani ya lugha hiyo, lakini pia alikuwa ni mtaalamu wa nahau, alikuwa mtaalamu wa sarafa. Kwa hiyo ni shekhe mkubwa na ni shekhe mashuhuri, ametoa wanafunzi wengi, si Tanzania tu, hii East Africa yote. Na ulikuwa ukifika mahala ukijitambulisha kwamba mimi ni mwanafunzi ambaye nimesomea Ghazali, watu wote waliokuwepo pale lazima watakupa ihtiramu maalum, heshima maalum, kwa sababu walikuwa wakijua zao la Ghazali ni zao ambalo halijaenda patupu kiilmu. Kwa hiyo msikiti wake ulikuwa ni huu. Nafikiri wazee wangu wenyewe wanafahamu. Naam. Na hivi sasa uko chini ya shekhe wake, mtoto wake, si ndivyo? Shekhe Dabbas. Nyumba yake iko mbele pale. Na baada ya hapo tutaenda kuiona nyumba ya shekhe mwenyewe, Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, nyumba yake na mahala ambapo alikuwa akipenda kukaa na kuongea, lakini mahala ambapo alikuwa anapenda kukaa na kudarasisha, na hasa zile darasa za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inshallah endelea kutufuatilia, tunatoka hapa tunaenda kwenye nyumba ya shekhe mwenyewe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV na Manazili Online TV, nyuma yangu hapa ndiyo nyumba ya shekhe mwenyewe Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Yeye ndio alikuwa akiishi hapa, lakini ile darsa ya watu wazima ilikuwa ikifanyika hapa kibarazani. Ni nyumba ya shekhe mwenyewe, ni nyumba ambayo ina historia kubwa sana katika mji mkongwe huu, mji wa Ujiji. Lakini tuende sasa tukaone mahala ambapo shekhe alikuwa anapenda kukaa katika siku za kawaida tu, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akifanyia darsa yake. Mtaa wote huu ilikuwa darsa inajaa, watu walikuwa wanajaa hapa wakisikiliza darsa za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe alikuwa anapenda kukaa hapa.
Akidarisisha darsa ya tafsiri ya Qur'ani, ilikuwa ni Tafsirul Jalalaini pamoja na kitabu cha hadithi Al-Mukhtarul Ahadith ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii nyumba ni nyumba ya Bihajati Madina. Alikuwa shekhe akikaa hapa anadarasisha. Kwa inshallah tukitoka hapa tunakwenda Madrasatul Ghazali, chuo chenyewe ambacho mimi pia nimesoma hapo na nikapata shahada yangu ya thanawia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, nyuma yangu hapa ndiyo nyumba ya shekhe mwenyewe, Shekhe Muhammad Ibrahim Kabeke. Yeye alikuwa akiishi hapa, lakini pia wale tulabul ulumi nao walikuwa wakiishi katika nyumba hiyo, na darasa zake za jioni baada al-maghribi zilikuwa zinafanyika katika chumba hicho. Ni nyumba ambayo ina historia kubwa sana, na hasa katika utoaji wa ilmu. Wengi wamepita katika mikono ya Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, lakini pia kulikuwa kuna wanafunzi wengine wanaishi pale kwa Mzee Saidi Arubati pale, vijana wengi na wengine walikuwa wakitoka Kongo walikuwa wanakaa pale, wote walikuwa wakichukua ilmu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazee wetu hawa awalipe kila la kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawirishe makaburi yao, lakini ajalie yawe ni raudhatu min riyadhil janna, na yaumul qiyama awafufue katika zumratu salihin, na awape kitabu chao kwa mikono ya kulia, na awaingize katika jannatul firdausi, kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana katika kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatoka hapo tunaelekea Madrasatul Ghazali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kukumegea taarifa muhimu sana zinazohusu mji mkongwe, mji wa dini, mji wa Ujiji katika mkoa wa Kigoma. Na kama nilivyokueleza, nyuma yangu hapa ni jengo la Almadrasatul Ghazali, Madrasatul Ghazali Athanawiya, ndiyo chuo cha shekhe mwenyewe almarhum Sheikh Alfani Muhammedi Kiumbe. Ni kuanzia safu ula mpaka safu sadis Athanawiya. Pia nimepita katika madrasa hii baada ya kumaliza Madrasatul Mu'min darasa la sita, nikaja kusoma hapa Ghazal. Wakati huo darasa la sita anafundisha almarhum Sheikh Umar Hemedi Mkunda, Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu. Nimesoma kwake kitabu cha hadithi Bulughul Maram, lakini pia nimesoma Mukhtarul Ahadith, nimesoma Nahwul Wadhih juzu ya 3, lakini pia nimesoma Qiraatu Rashidi juzu ya 3 na ya 4. Pia nimesoma fiqhi Umdatu Salik lakini pia tumesoma ilmu al-mirath. Ilmu al-mirath tumesoma hapa, na Matinul Binai wal Asas, kitabu ambacho kinahusiana na fani ya sarafa, tumesoma kwa Sheikh Umar Hemidi Mkunda chini ya Sheikh Khalfani Muhammedi Kiumbe. Chuo hiki kina historia kubwa sana, na hasa katika Uislamu na katika masala yanayofungamana na ilmu. Kina asli ya kuleta nuru katika mji huu wa Ujiji, lakini sio Ujiji peke yake kama nilivyokueleza hapo awali. Hii ni East Africa nzima yote. Mahala popote ulikuwa ukisema bana, mimi nimepita Ghazali, unaheshimika. Na tutakwenda humo ndani kwenda kutazama mahala ambapo wamelala mashehe wawili, Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini pia Sheikh Umar Himidi Mkunda. Wao walipofariki wakasema hapana, wazikwe pale pale katika chimbuko lao la dini, na siku ya kiyama Allah akiwafufua wafufukie hapo. Kwa tutaingia ndani kwenda kutazama mahala walipolala mabwana wakubwa hawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, Nyuma yangu hapa utaona ni kaburi mbili hizi. Upande huu ndio sehemu ambayo amelala Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, lakini pia hapa amelala ndugu yake Sheikh Umar Hemidi Mkunda. Alikuwa ni mudiru wa Madrasatul Ghazal. Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe alikuwa ni mudiru wa Madrasatul Ghazal na ndio muasisi wa madrasa hii, na Sheikh Umar Hemidi Mkunda yeye alikuwa ni naibu mudiru wa madrasa hii. Wazee hawa wamefanya kazi kubwa. Sisi tunawadhania dhana zilizokuwa njema kwamba ni watu wa peponi, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awahesabu hivyo. Kwa nini? Kwa sababu lisanul hali afsahu min lisanil maqali, ulimi wa matendo unakubalika zaidi kuliko ulimi wa maneno. Kazi walizozifanya ni ushahidi kwamba hawa wazee walikuwa ni watu wa aina gani. Nitakachokifanya hapa ni kuwaombea dua tu. Sisi hatuna zaidi ya kuwaombea dua, na siku zote nimekuwa nikisema utamaduni wa kuwaombea dua waliotangulia mbele ya haki ni utamaduni ambao tumeurithi kutoka kwa wazee wetu, lakini pia una asli katika dini yetu hii ya Kiislamu. Sayyidu Sabiq aliyetunga Fiqh Sunna, yeye anasema huko zamani, kana almuslimun yajtami'una fi kulli baladi wa yaqra'una alqur'ana wa yahduna ila mautahum fakana ijmaa. Zamani Waislamu walikuwa wanakusanyika katika kila mji wanasoma Qur'ani, zile thawabu za ile Qur'ani wanayoisoma wanazitoa zawadi kwa mauti wao. Jambo hili likawa ni ijma'i, na ijma'i huwa ittifaqu jamii ulama min ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ala umuri dini fi ayi asrin kana ba'da hayatihi sallallahu alayhi wasallam. Ijma'i ni makubaliano ya wanawazuoni waliofikia daraja ya ijtihadi, wanakubaliana juu ya mambo ya dini katika zama zozote zile ziwazo baada ya uhai wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo basi suala la kusoma Qur'ani kisha thawabu za Qur'ani kutoa zawadi kwa waliotangulia mbele ya haki ni ijmaa. Walikuwa wakifanya hivyo min ghairi nakir, bila kujitokeza yoyote kuwapinga kwamba jambo hili halifai. Utakuja kukuta upinzani umekuja hivi karibuni, lakini zamani mambo kama hayo yalikuwa hayapo. Kwa hiyo hatuna cha kuwalipa wazee hawa zaidi ya kuwaombea dua, kuwaombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi tunasimama, tunasomesha, tunafanya da'wa, lakini ukiangalia juhudi zote hizi zinatokana na mabwana wakubwa hawa. Juhudi zote hizi zinatokana na mabwana wakubwa hawa. Na chochote tunachokifanya sisi, hawa wanafungu hawakosi hawa. Kwa hiyo na sisi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tufate nyenendo zao, kwa sababu bora ya kila alichokitanguliza mja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni amali saliha, ni matendo yaliyokuwa mema. Kwa inshallah tutafanya ikhlasi tatu hapa, kisha mimi nitaziwasilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili ziwafikie mashehe zetu hawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma awsil thawaba ma qara'atu min al-Qur'an al-Karim min al-ikhlas was-salatu ala an-nabi wal-istighfari wa kalimati at-tauhid hadiyatan minni nazilatan ila ruhi Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe wa ila ruhi Sheikh Umar Hemidi Mkunda. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma waskinhuma makana fil janna. Allahumma in kana muhsinani fazid fi hasanatihima wa in kana musii'an fatajawaz an sayyi'atihima walaqihima birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akrim nuzulahuma Wa awsi' madkhalahuma wa ghassilhuma bilma'i wathalji walbardi wa naqihima min alkhataya kama yunqa thawbul abyad min ad-danas birahmatika ya aziz ya ghafar. Allahumma ighfir li ahli alquburi min almu'minina walmu'minati walmuslimina walmuslimati waj'al allahumma fi quburihim dhiya'a wa nura walfushata wassurur walbahjata walhubur walmaghfirata ala ahli alqubur innaka maliku rabbu ghafurur rahim. Da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Darasa la sita ambalo tulisoma na tukapata shahada ni hili hapa. Hili ni darasa la sita, ndio tuliweza kujitahidi tukasoma humu darasa la sita, na Sheikh Umar Hemedi Mgunda alikuwa akikaa pale mbele. Na kinachonikumbusha mimi ni wakati tukisoma Matinul Binai wal Asasi, tulikuwa tukiimba yale mashairi ambayo yanapatikana katika Matinul Binai wal Asas, ambayo yalikuwa yakianza awwalu ma nastaftihu al-maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala walhamdulillahi ala ma an'ama hamdan bihi yajlu 'anil qalbi al'ama thumma as-salatu ba'du wassalamu ala nabii dinuhu al-islam. Ndio tulikuwa tukiimba hivyo, na Sheikh alikuwa akiandika hapa na akifanya mahesabu hapa ya mirath. Kwa hiyo nimefurahi sana kuja kutazama asli ya ilmu yangu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe pamoja na wao. Na tunatoka hapa tunakwenda sasa katika msikiti mkubwa wa Ijumaa, msikiti wa Kitongoni, ambao pia nao ulikuwa ni msikiti wa marhum Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, na hafla zote za kuhitimu masomo hapa Ghazali zilikuwa zinafanyikia pale msikitini, na hata shahada yangu mimi ya thanawi nimeipokelea pale msikitini. Kwa inshallah endelea kutufuatilia ili uweze kupata taarifa ya yote yanayojiri katika chaneli zetu hizi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV na Manazil Online TV. Nyuma yangu hapa ni jengo la msikiti wa Ijumaa Kitongoni. Msikiti wa Ijumaa Kitongoni, barabara ya Livingstone. Msikiti huu kama mnavyouona ni msikiti mkubwa, umechukua takriban nyumba tano. Ni msikiti mkubwa sana. Hapo awali msikiti huu ulikuwa ujengwe ghorofa kama mnavyoona, na ninafikiri mpango huo bado upo, lakini pia ndiyo eneo ambalo minakasha ilikuwa ikifanyika. Nakumbuka mwaka 1989 uliwahi kufanyika munakasha hapa baina ya almarhum Yusuf Mnenge na almarhum Sheikh Kazema wa Jamaat Ansar Sunna na Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Lakini almarhum Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe akasema huyu Yusuf Mnenge na Kazema hawa sio saizi yangu, saizi yao ni mtoto wangu Dabasi. Kwa hiyo Sheikh Dabasi alisimama badala ya baba yake Mzee Khalfani Muhammad Kiumbe, wakijadiliana kuhusiana na Nabiullahi Isa amekufa au yuko hai. Sheikh Kazema na Sheikh Yusuf Mnenge wao walisimamisha hoja kwamba Nabiullahi Isa alikufa, lakini Sheikh Dabasi mtoto wa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe yeye akawa anasimamisha hoja ya kwamba Nabiullahi Isa yuko hai. Miongoni mwa hoja walizotumia Sheikh Yusuf Mnenge na Sheikh Kazema, walisema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kasema, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ewe Isa, hakika mimi ni mwenye kukufisha wewe na baada ya kukufisha ni mwenye kukunyanyua kwangu. Wakasema neno mutawafika, mumituka, kama alivyotafsiri Al-Hafidh Ibn Kathir. Kwa wakasema Nabiullah Isa amekufa. Kama wewe unadai yuko hai na yeye Isa anasema Wa amarani bisalati wa zakati ma dumtu hayya, Mwenyezi Mungu ameniamrisha niswali nitoe zaka muda ninapokuwa hai. Sasa swali linakuja, ikiwa kaamrishwa kuswali na kutoa zaka muda ambao yeye yuko hai, huko aliko anatoa zaka gani na anampa nani? Maana vinginevyo mtueleze kwamba huko aliko kuna mchele au kuna tende au kuna zabibu. Sasa atoe ule mchele na zabibu kumpa maskini gani huko aliko? Kwa hiyo ikiwa hawezi kutoa zaka huko aliko, basi amekufa, kwa ushahidi wa amarani bisalati wa zakati madumtu haya. Ni miongoni mwa hoja ambazo walikuwa wakizijenga almarhum Sheikh Yusuf Mnenge pamoja na Sheikh Kazema. Lakini hoja upande wa pili kwa Sheikh Dabasi, yeye alisema Allah subhanahu wa ta'ala anaposema ya Isa inni mutawafika, kifo hiki ni cha kupigwa usingizi, sio kifo cha roho kutengana na kiwiliwili. Na ndio maana hata wewe unapoamka asubuhi unatakiwa useme alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai baada ya kuwa amenifisha na kwake yeye tutafufuliwa. Kwa nini unamshukuru Allah baada ya kuwa baada ya kukupa uhai, baada ya kukufisha? Kwani ulikuwa umekufa kweli kweli? Kwa neno linapotamkwa mautu haimaanishi kufa moja kwa moja, wakati mwingine ni kile kifo cha wewe kupigwa usingizi. Ni katika hoja ambazo alikuwa akizisimamisha Shekhe Dabasi dhidi ya upande wa pili. Lakini upande ule nao walikuwa wanasema wama Muhammadu illa rasul qad khalat min qablihi rusul, hakuwa Muhammadi Mungu isipokuwa ni mtume, wamepita kabla yake mitume. Kwa hiyo lile neno khala wao wakawa wanafasiri kwamba wamekufa kabla yake mitume. Sheikh Dabasi anawaambia hapana, neno khala halina maana ya kufa, ni kupita, haimaanishi ni kufa bwana. Kwa hiyo munakasha huo ulifanyika katika eneo hili. Mashekhe zetu walikuwepo, alikuwepo Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe, alikuwa bado hai, alikuwepo Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, lakini alikuwepo Sheikh Musa Mbaruku. Yani wale wazee wa zamani wote walikuwepo. Kwa kweli sisi ambao tumewashuhudia wazee hao tumeshuhudia kitu kikubwa, kitu kizito. Na kama nilivyotangulia kukueleza, katika msikiti huu ndio msikiti ambao sisi tumepokea shahada ndani yake. Baada ya kuwa tumemaliza Ghazali darasa la sita, sherehe yetu, hafla yetu ilifanyika hapa, tukakabidhiwa gamba linaonyesha kwamba tumefaulu masomo ya thanawia. Thanawi shehe ni high school, ni kama vile mwanafunzi kamaliza form 6 ndiyo inaitwa thanawi, na form 4 O level inaitwa mutawasita, primary ibtidaia. Kwa tulipomaliza thanawi tulikuja kupokea shahada hapa. Kwa inshallah, kwa leo safari yetu kutembelea maeneo matakatifu itakomea hapa, lakini baada ya kutoka hapa tunakwenda kule ziwani. Ni miongoni mwa maeneo ambayo nilikuwa nimehamisi mi baada ya kuwa nimetoka hapa Ujiji mwaka 92 sijarudi tena isipokuwa leo. Kwa hiyo ni miaka takriban 30. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo nilikuwa nimehamisi. Kwa hiyo endelea kutufuatilia ili uweze kupata mambo muhimu katika chaneli zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, eneo hili unaloliona mbele ya macho yako hapa ndiyo Livingstone. Ni makumbusho hapa, na humo ndani kuna mambo mengi sana yanayomhusu bwana mkubwa Livingstone. Na ndio maana tunasema mji huu wa Ujiji ni mji mkongwe, ni mji wa kihistoria. Ambatana pamoja nasi uende kushuhudia mambo yanayojiri humo ndani yanayohusu kumbukumbu ya bwana mkubwa huyu Livingstone. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Ama alipofika hapa Ujiji, maji ya ziwa Tanganyika yalikuwa yanafika sehemu hii.
Ndio, ndio, sawa sawa,
Hapa ndio palipokuwa Lake Shore.
ndio. Lake Shore.
Kupungua kwa maji ya
Historia ya Livingstone inaanzia hapa, na hapa ndipo palikuwa panapita maji ya ziwa Tanganyika na palikuwa panaitwa Lake Shore.
ziwa Tanganyika, Lake Shore, yaani ni kusema kwamba pale maji yanapokopwa
Maji yanapokupwa ndio ikawa inaitwa Lake Shore ya ziwa Tanganyika.
ziwa Tanganyika.
Taban, sawa sawa,
Sasa kupungua kwa maji ya ziwa Tanganyika huwa tunahisia mambo matatu.
ndio,
Kwanza, inawezekana wakati huo kulikuwepo mvua nyingi pamoja na misitu kuliko hivi sasa.
sawa, ndio, sawa sawa,
Ukizingatia mji wa Ujiji ulikuwa na asilimia familia 125, yaani kaya 125.
ndio, sawa sawa, ndio. Wakati huo mji wa Ujiji ulikuwa una kaya 125.
Na kutokana na kuongezeka kwa watu ama shughuli za kibinadamu, nayo hasa kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ndio, ndio, sawa sawa, ndio, sawa sawa.
Alafu la pili, kuna
Kuongezeka kwa binadamu, idadi ya binadamu ikapelekea mabadiliko ya tabia ya nchi, kuongezeka binadamu.
yani na matumizi mbalimbali ya nchi.
Taban, ndio,
Alafu la pili, kuna mto unaitwa Lukuga huko Zaire, Lukuga River unatoa maji katika ziwa Tanganyika kumwaga katika mto Kongo mpaka kwenye bahari ya Atlantic.
ndio, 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 sawa sawa, sawa sawa,
Sasa vile mto Kongo ulipanuliwa na vimeli vidogo vidogo vinapita mle, inawezekana umeongeza kasi kuvuta maji peleka Atlantic Ocean.
ndio, sawa sawa, ndio, ndio, sawa sawa,
Alafu la tatu, asili ya ziwa ama bahari huwa mna ile forest, yani volcano.
ndio, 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 sawa sawa,
Chini huwa kuna kitu kinaitwa magma, ile ule ujio wa volcano.
bila shaka,
Sasa ile miamba inapovunjika maji hujivuta na kuongeza kina kirefu zaidi.
ndio, ndio,
Sababu ziwa Tanganyika ni ya pili duniani kwa kina kirefu.
ndio, ndio, kirefu, sawa sawa,
Rift Valley imeanzia huko Misri, Kenya, Ngorongoro Crater, Ziwa Manyara na Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika na maziwa mengine ambayo sikuweza kuyataja.
ndio, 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 sawa sawa, kuyataja, sawa sawa.
Karibu.
Rift Valley ndiyo bonde la ufa hilo. Tayibu, tumesoma darasa la saba. Ndiyo, ndio. Safari ya Livingstone ilikuwa inaanzia hapa, na mzee nafikiri ametueleza kwa kirefu zaidi historia, angalau kwa mukhtasar. Haya ndiyo mambo ambayo yalipelekea mji huu wa Ujiji uitwe kuwa ni mji mkongwe, ni mji wa kihistoria. Una mambo mengi sana taba.
Naam, sasa hapa mnapona huyu mnara, kabla mnara hajajengwa kulikuwepo mti wa mwembe kama huu ambaye chini yake ndipo Henry Morton Stanley alipomkuta Dr.
Ndio, sawa sawa, ndio, ndio,
Livingstone.
sawa sawa,
Wengi hawajatembea sehemu hii, wanapona hii ramani ya Afrika na msalaba, wanasema kwamba ni kaburi ya Livingstone.
ndio, sawa sawa,
Kumbe maana yake Waingereza ndio waanzilisha dhehebu Anglican Church Africa.
sawa sawa. East Africa Inland Church, sawa sawa,
Yeah. Maana Uingereza wakati ule ulipopita, hata kama una degree 3, wewe sio muumini wa dhehebu ama kanisa, uwezo wapata kazi ya juu.
ndio, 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 ndio,
Wanasema kwa mtakwenda kusema uongo, maana humjui Mungu.
ndio, sawa sawa,
Yeye Livingstone alizaliwa katika mji mdogo wa Blantyre huko Scotland tarehe 19 Machi mwaka 1813.
ndio, sawa sawa,
Livingstone alifanya safari zake za kuja Afrika mara tatu kwa nyakati tofauti.
ndio, tofauti, sawa sawa,
Safari yake ya kwanza ilikuwa mwaka 1841, alitembelea huko Afrika Kusini.
ndio, ndio,
Mwaka 1852 akarudi Uingereza.
sawa sawa,
Safari yake ya pili ilikuwa mwaka 1859, alitembelea Afrika ya Kati.
ndio, ndio,
Aliendea mpaka kwenye mto Zambezi ulioko huko Zambia, akaubatiza kuwa ni Victoria Falls.
sawa sawa,
Akarudi Uingereza.
sawa sawa,
Safari yake ya tatu ambayo ndiyo ya mwisho ilikuwa mwaka 1866.
sawa sawa,
Safari yake anzia huko Mikindani, Mtwara, mwanzoni mwa mto wa Ruvuma, akaenda nao mpaka kwenye ziwa Nyasa, akaelekea magharibi, akafika kwenye ziwa Bangweru na ziwa Mweru.
ndio, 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 sawa sawa, ndio, ndio,
Hatimaye alifika kwenye mto Lualaba huko Manyema nchini Kongo.
ndio, ndio,
Baadaye alivua kwa kutumia jahazi Akafikia chini ya mti wa mwembe uliokuwa hapa.
Sawa sawa.
Alitembea sehemu mbalimbali akitokea hapa Ujiji na anarudi hapa Ujiji.
Ndio. Ujiji. Sawa sawa.
Kulipita miaka 3 Ulaya wakawa na hizo sawa kwamba Livingstone alikufa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kulikuwepo na gazeti moja ilikuwa inaitwa New York Herald, likawa imemtoa ripota Henry Morton Stanley aje Afrika Mashariki kumtafuta Livingstone akiwa hai ama amekufa, apeleke ripoti sahihi.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Stanley aliwasili Bagamoyo, aliuliza mishonari Dr. Livingstone, wakamwambia usawa kwamba kuna kijiji kana kwetu Ujiji huko magharibi karibu na ziwa Tanganyika, kuna mzungu anaonekana katika maeneo hayo. Stanley aliambatana msafara watu 10 beba mahitaji tele, akifuata njia kutumia watumwa na Waarabu.
Ndio.
Siku moja Livingstone alivyokuwa amepumzika hapa chini ya mto Mwembe, wakati wa matatu ya chakula, alikuwa anaumwa homa, anasubiri kifo kimkumbe.
Ndio. Ndio.
Miongoni mwa watumishi wake walikuwa kwenye doria, walimuona mzungu anakuja na bendera ya Marekani na msafara watu 10 beba mahitaji tele. Akaja mbio huku akipiga sauti kubwa akisema kwamba Mwingereza anakuja, Mwingereza anakuja, mzungu anakuja.
Sawa sawa.
Livingstone aliona mshangao mkubwa na moyo wake kuwa na shauku, akasimama hapa chini ya mti wa mwembe amuone ni nani anayekuja.
Ndio.
Stanley aliwasili hapa tarehe 10 Novemba mwaka 1871, akamsalimu sawa kwamba Dr.
Ndio.
David Livingstone, I presume.
Sawa sawa.
Maana yake akasema nahisi kuwa wewe ndiyo Livingstone. Katika mazungumzo yake Stanley alikuwa anajaribu kumshawishi Livingstone warudi Ulaya.
Ndio.
Desemba mwishoni, baada ya Christmas, waliondoka hapa Ujiji kuelekea Tabora.
Ndio. Sawa sawa.
Livingstone alibakia Tabora Kwihara, Stanley akaendelea kwenda pwani kurudi Uingereza.
Sawa sawa.
Livingstone aliondoka Tabora Kwihara mwezi wa 8 mwaka 1872 kuelekea kusini. Alivyofika kwa Chitambo, Zambia, alipatwa na ugonjwa malaria, hatimaye akawa amefariki.
Sawa sawa.
Alikufa tarehe 1 Mei mwaka 1873. Watumishi wake waaminifu Chuma, Susi, Jacob na Maungwana walimfanyia operation, wakatoa moyo na utumbo, wakaweka ndani ya sanduku la chuma, ukazikwa hapo Chitambo, Zambia.
Sawa sawa.
Waliuzia chini ya mtu naitwa Mvule, Wanyanza wasaa kwamba Mpundu, wakachukua chumvi na viungo vinginevyo, wakatiti mlako kusudi usiharibike, wakaubeba maili 1500 kufika Bagamoyo. Wakati wa mishao kamesha kufika, wakaupokea na kufanya mpango usafisha kwenda Zanzibar, wakaupakia ndani ya meli kwenda Uingereza.
Uingereza. Sawa sawa.
Mwili wa Livingstone uliwasili huko Uingereza tarehe 15 Aprili mwaka 1874.
Ndio, ndio.
Baada ya siku 3 ilikwenda kuzikwa huko Westminster Abbey. Ni sehemu alipokuwa anazikia watu mashuhuri na mizinga 21 ilipigwa kwa heshima ya Livingstone.
Sawa sawa.
Kuanzia kufa kwa Livingstone mpaka kuzaliwa kwake ilichukua karibuni ya mwaka mzima.
Ndio, ndio.
Mwaka 1920 wakati wa ukoloni, mwembe huyu maarufu ulianza kuzeeka na kushindwa kutoa matunda.
Matunda. Sawa sawa.
Kamishna aliyokuwa pa Kigoma alimwandikia katibu mkuu wa koloni alikuwa Dar es Salaam kuwa mti maarufu unaanza kuzeeka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Walitoa fikra kusema kwamba wachukue matawi kutokana na mwembe huyu maarufu ioteshwe miembe mingine. Waliotesha matawi 6, maana yalikufa, mawili ndio kama haya.
Ni huwa hapa. Sawa sawa.
Miembe hii imeoteshwa mwaka 1924. Mwembe huu ulipokufa uling'olewa ukakatwakatwa mavipande, yale magogo yakawa yamehifadhiwa. Mnara huu ulijengwa mwaka 1927 na mawe haya yaliyojenga huyu mnara yalichongwa kule Jericho, Jerusalem.
Sawa sawa.
Sababu ya kuja Livingstone Afrika, moja ilikuwa ni kuvumbua Afrika ama kupeleleza Afrika na kuchunguza mito na maziwa yake na kutafuta chanzo cha mto Nile.
Sawa sawa.
La pili ilikuwa ni kufungua milango za kibiashara na kufungua njia za Ukristo.
Sawa sawa.
Tatu ilikuwa ni kusafisha biashara ya utumwa.
Tuma.
Mwisho waliandika hivi: Finally, he suggested that Africa needed to be civilized and could be done only after had been colonized. This is the brief history about Dr. David Livingstone. Yani kwa upumbavu wa wazungu waliona sisi Afrika tukusarabika, hakuna ili tuweze kusarabika lazima tutawaliwe kwanza.
Sawa sawa.
Naam.
Shukran sana mzee wetu, wallahi kumbukumbu nzuri imetukumbusha zamani, tunaona kama tulikuwepo sisi.
Naam. Karibu sana. Na
Shukran sana. Baada ya hapa sasa kuna nini? Kuna kingine kinachojiri?
kuna mambo mengine utakwenda kuona kule ndani, kule mnatembea nyinyi wenyewe.
Sawa sawa,
Labda kabla hatujaondoka, kuna huyu mnara mdogo nao ni wa Richard Francis Burton.
ndio ndio, sawa sawa. Huu hapa tusogee kidogo, tusogee kidogo, mnara mdogo huu, ndio ndio,
Huyu mnara ni wa Richard Francis Burton and John Hanning Speke came to Ujiji before Livingstone.
sawa sawa, ndio nafikiri tuwe hapa karibia na mnara huu unaitwa,
Ni mnara wa Burton na Speke. Hawa wazungu ni wa kwanza kufika Ujiji kabla ya Livingstone.
ndio, sawa sawa,
Wao wamewasili hapa tarehe 14 Februari mwaka 1858 na ni wazungu wa kwanza waliwahi kuona ziwa Tanganyika kabla ya mzungu mwingine yote yule.
ndio ndio, sawa sawa, ndio ndio, sawa sawa,
Na Speke ndiye alibatiza jina Victoria kuwa ni ziwa Victoria kwa heshima ya Malkia wa Uingereza.
ndio
Wakati huo lilikuwa inaitwa ziwa Nyanza.
ndio,
Kwa hiyo maziwa yalikuwa yanaitwa majina kutokana na lugha za wenyeji wa sehemu hiyo husika.
sawa. Kwa hiyo walikwenda na Mwanza kule wakatoa Victoria,
Speke lakini ndiye akaita ile ziwa kuwa ni Victoria.
Victoria, na hapa akaita hapa hakuitwa jina, lakini alifika hapa.
Hapa hakuitwa jina. Walifika hapa mpaka Kongo mpaka Burundi, wao kwa wametumwa kuja kutafuta chanzo cha mto Nile.
Sawa sawa, mto Naili.
Yeah.
Sawa sawa, tunashukuru sana. Tuelekee sasa katika eneo jingine ili tuweze tukawe kuona kumbukumbu mbalimbali ambazo zinajiri katika eneo hili ambalo alifika mtu maarufu, mtu Livingstone biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.
Twende.
Endelea kufuatilia ili uweze kupata mambo muhimu yanayojiri na hasa katika mji mkongwe huu, mji wa kihistoria, mji wa Ujiji.
Huyu ndio Stanley na ndio Livingstone.
Sawa. Wenyewe huyu ndio nani?
Stanley.
Stanley. Na huyu ndio Livingstone.
Ndio kula kati ya mwembe.
Ah, sawa sawa. Stanley alafu huyu ni Livingstone.
Anatokea.
Hizi ni muhimu sana. Pasi ya mafuta ya taa. Hii ni pasi ya mafuta ya taa hii. Hii hapa ni pasi ya mafuta ya taa. Sasa tulikuwa tunasema, na hii ni jambia, ni silaha ambayo ilitumika katika kujikinga. Sasa haya ni muhimu pia. Wewe lete nani? Lete nani? Set.
Ngeni tu cha.
Tayari. Tabani, hapa mbele yangu kuna pasi ya ambayo ilikuwa ikitumia mafuta ya taa kama mnavyoona. Ni pasi inatumia mafuta ya taa, lakini pia hapa kuna jambia, ni silaha ambayo inatumika katika kujikinga na dhidi ya maadui.
Lakini hapa naona kuna birika ya shaba ambalo pia lilikuwa likitumika wakati huo, lakini pia kuna kubazi zake kwa ajili ya kuvaa zinatokana nafikiri na mbao. Ni vitu ambavyo kwa kweli vinavutia sana, lakini pia hapa kuna mkufu wake ambao unaonyesha huko pale. Alhamdulillah, kwa kweli vitu vya zamani tunaweza tukasema old is gold. Kitu cha zamani bwana ni dhahabu. Taban hapa tunasema Bagamoyo, Ngerengere, Kibamba, Mpwapwa, Tabora, Mpanda, Ujiji, hizi sehemu zote ambazo zinaonyesha kwamba alitembelea. Taban njia ya kati ya biashara ya pembe za tembo na watumwa Tanzania, Tanzania Central Ivory and the Slave Trade Route.
Mimi nakwenda
Bado Kigoma rumwene pale.
kila la kheri.
Hivi ni peperushi hivi.
Wapiga kwenye peperushi.
Kama mnataka mnapiga, so mwenyewe mkipenda.
Kuna ulinzi tena wa kulipia duka nani bwana?
Nakulipia tena.
Kuna ulinzi.
Katalia, hawezi kukatalia, watakuruhusu kwa sababu wewe ni mtu anaye.
Piga basi.
Ni vitu vya asili ya Kigoma tukumbe, sio vya Livingstone. Ni vitu vya asili ya Kigoma.
Vya huku.
Malkia sifu wa kike
Hii hapa ni kisu, ni vitu ambavyo vinatumika Kigoma.
zina bado.
Kuna kikatia majani, mfano kama jamia hivi, ni vitu vya Kigoma vya asili. Kuna hii tezo, kuna kijishoka hiki, lakini pia kuna jembe.
Mwanzie huko mtamaliza. Jembe ile pale. Lemba hiyo.
Kwanza hapa kuna kisu, miongoni mwa vitu vya asili vya Kigoma, lakini pia kuna kikatia majani ambacho wao wanaita jembe, lakini pia kuna hii tezo hii ambayo wao wanaita
Lemba hiyo. Unanyika na Tanga Nyika na Tanganyika Tanganyika hawa.
chisi, lakini pia kuna kijishoka hiki, lakini pia kuna hili jembe.
Tuko tumetoka sasa hivi, tuko na
Ni vitu vya asili vya Kigoma.
sisi tulikuwa tunafuata mechi.
Na hata hapa kuna kikapu hiki.
Na mimi nisaidie.
Aina hii ya kikapu kina matumizi makubwa miongoni mwa wenyeji wa Kigoma, haswa wakati wa msimu wa mavuno. Kikapu hiki kilitumika katika kubebea
Hii picha mimi nafikiri
Kwa
mazao kutoka shamba na kupeleka sokoni.
hii hapa hii.
Lakini pia kuna hii hapa vikapu. Aina hii ya vikapu hutumiwa sana na wenyeji wa mkoa wa Kigoma katika kubebea zawadi wakati wa sherehe mbalimbali za jadi. Utaona pia huu kuna mkoba huu. Umuhimu wa mkoba huu hautokani na ufundi wa ususi uliotumika kutengeneza, bali ni matumizi ya mkoba huu. Ni wanaume baba tu ndio waliotumia aina hii ya mkoba, na ulitumika kubebea vitu muhimu sana. Kwa hivyo haukuruhusiwa mtu mwingine kuushika. Huu hapa mkoba ni vitu ambavyo vinavutia sana, kama nilivyotangulia kukwambia, old is gold. Kitu cha zamani bwana ni kama vile dhahabu. Kuna hiki hapa chungu, umbile na ufundi uliotumika katika kukifinyanga chungu hiki huwa na athari kubwa katika kuamua matumizi ya chombo hicho. Aina hii ya chungu ilitumiwa na wenyeji wa mkoa wa Kigoma katika kuhifadhia asali. Walikuwa wakitaka kuhifadhia asali walikuwa wanatumia hii.
Rejea. Asante.
Lakini pia chungu hiki ni chungu ambacho kina midomo miwili. Ubunifu katika kazi ya ufinyanzi pia ulipewa nafasi kubwa katika jamii ya wenyeji wa Kigoma kama Dhihirishwa na aina hii ya chungu. Chungu kama hiki kilitumika katika kuhifadhia dawa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kimila.
Mbali mbali, dawa za asili, dawa za asili.
Kwa hiyo sisi waganga wa tiba asilia, chungu kama hiki kinatufaa sana. Lakini pia kuna bakuli hili. Bakuli hili wachongaji walikuwa na mchango wao katika maendeleo na walikuwa wakitumia. Pia Wanakigoma walichonga bakuli hili ambalo lilitumika katika kupakulia chakula. Usukumani nimewahi kusikia bakuli kama hili linaitwa mbehe. Kuna kitu ambacho kinaitwa mbehe, na walikuwa wanapenda sana kunywea uji, wanapoza uji hivi. Lakini kule Singida walikuwa wanapenda kunywea togwa, kule Singida wanaita magai.
Magari.
Sawa hivyo. Lakini hapa tunaona kuna vitunga. Jamii ya wananchi wa Kigoma pia walithamini afya kwa kuhakikisha wanakuwa na vifaa vya kutunza joto kwa vyakula vilivyopikwa.
Na liko huku ndani. Basi nakuja, niko nakuja, nakuja.
Vitunga hivi vilitumika kuhifadhia vyakula ili visipoteze joto. Leo sisi tunaita hotpot, lakini zamani walikuwa wakitumia vitu kama hivi. Kwa kweli, walillahi alhamdu, tumepata faida sana. Ndio tunasema old is gold. Cha zamani bwana ni dhahabu kwa kweli. Lakini hapa shehe, kuna mtungi hapa. Huu mtungi bwana, tangu enzi mtungi ulikuwa ndio chombo muhimu cha kuanzia na kupozea maji. Aina hii ya mtungi ulifinyangwa Kigoma na kutumiwa na wenyeji wa mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo walikuwa wanatumia mtungi huu kupozea nini?
Huyu ndio siku hii sasa.
Kupozea maji. Ilikuwa hakuna haja ya friji wakati ule.
Hujasoma?
Ulikuwa ukinywa maji yanayotokana na mtungi huu ni maji ya baridi sana. Kulikuwa hakuna haja ya friji shehe.
Ndio friji.
Lakini leo mambo yame advance.
Ndio friji.
Leo tunatumia friji kwa ajili ya umeme.
Friji hiyo.
Haya, tunaona hapa hii ni mikuki. Aina hii ya mkuki uliotengenezwa kwa chuma kitupu hutumika katika shughuli za matambiko na shughuli nyinginezo za kijadi. Walikuwa wakitaka kutambika wanatumia aina hii ya.
Hapana, mkuki huu ambao
Lakini pia mkuki hii ilitumika kama alama ya jadi ya utawala katika jamii ya Waha. Tayib. Kwa hiyo utaona ustaarabu wa watu wa Kigoma unaonyesha kama hivi ilivyo.
Hivyo
Haya, tunapokuja hapa tunakuta kuna kitu kinachoitwa ngoma. Hizi ni ngoma bwana. Aina hizi za ngoma zilikuwa na matumizi maalum katika jamii ya Wamanyema. Ustadhi wa utengenezaji wake unaambatana na umuhimu wa alama hizi katika jamii. Pamoja na ala nyingine, Wamanyema walitumia aina hizi za ngoma katika matambiko na shughuli nyingine za kimila.
mbalimbali.
Kwa hiyo ngoma hizi zilikuwa zikitumiwa sana na Wamanyema.
Hiki ni kibwagizo, wanapopiga hiki ni kibwagizo.
Hiki ni kibwagizo ni kiondo.
Kibwagizo.
Hiki ni kibwagizo, walikuwa wakipiga ngoma wanatumia kibwagizo hiki.
Wakipiga hizi ngozi hazipo, zilishaisha.
Sawa sawa, lakini walikuwa wakipiga ngozi bwana.
Sasa ngozi zilishaisha, wala ngoma gani ambayo haina ngozi? Hiki ni kibwagizo cha cha cha, hata anakuvuka wa Manyema.
Lakini pia walikuwa na no, Wabembe walikuwa hawatumii.
Asijui sasa kama wapiga
Wabembe walikuwa hawatumii. Sasa hii inaitwa ni nyanga, ya kuwa ni ala ya muziki.
ndio ala
Ala hii pia inaonyesha ustadi wa ufundi wa ususi katika utengenezaji wake. Muda wa ustadi ulitumika katika kutengeneza ala hii unatoa thamani halisi ya kifaa hiki katika jamii. Aina hii ya nyanga ilitumika pamoja na ala nyingine za muziki wa jadi wakati wa matambiko na shughuli nyinginezo za kimila, kwa ikitumika nyanga hizo. Lakini pia huu ni mkufu. Mkufu kama huu ni sehemu ya mapambo muhimu ambayo huvaliwa wakati wa uchezaji wa ngoma. Elimu kubwa tunapata katika mikufu kama hii ni malighafi zilizotumika katika kutengeneza shanga na simbi za baharini zinazoonyesha kulikuwa na mashirikiano makubwa kati ya Ujiji na miji ya pwani mwa bahari ya Hindi.
Hindi
Na ndio maana utaona hata ustaarabu wa Iga kutoka pwani.
pwani.
Kwa mfano hii ngoma ya Msondo hii, ukiwa ukisikia zile lahaji zao zile ni kama vile zinataka kufanana. Kwa hiyo utaona kuna baadhi ya mila zina mwingiliano hivi. Tabani. Mtumbwi haikuwa kazi nyepesi kutengeneza chombo kama hiki. Uduni Wa zana, ubuni wa zana za kufanyia kazi na ugumu wa miti ulifanya kazi ya kutengeneza mitumbwi kuwa ngumu na ya hatari sana. Kwa kutumia kielelezo hiki tunajifunza kuwa wenyeji wa Kigoma ni wabunifu, wazuri na wajuzi wa kuchonga kazi hii ya uchongaji inayoonyesha ushiriki wa mtumbwi huu ulitumika kwa shughuli za uvuvi katika ziwa Tanganyika. Hata pale tulipokuwa tukiagiza zile dufu za twari Mtwara kutokana na magogo ya miti, zile dufu za twari zile.
Ni mti huu.
Watu wa Kigoma wakasema, kwa nini mnaagiza Mtwara na kati sisi tuna ubunifu huo wa kuchonga hizo dufu kwa kutumia machungwa zile dufu Kongoro kule, na tukawa tunatumia, tukawa hatuagizi tena Mtwara.
Ni mti.
Kama unavyoona ile madufu makubwa yale Mtwara siku hizi anachungwa Kigoma tu, sio mpaka kule Mtwara. Kwamba wakazi wa Ujiji baadhi ya tabia, baadhi ya mila wanaingiliana na wakazi wa Pwani, na kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanana, na ndio maana utaona hata leo kuna minazi pia mingi katika mji wa Ujiji kama ambavyo pwani ilivyo na minazi mingi.
Makabila mbalimbali.
Uzalishaji mali wa Kigoma, uzalishaji mali ni pamoja na uvuvi.
Hapo ni Kibirizi hapo. Uvuvi.
Kama unavyoona watu wanavua migebuka, miteke hii, kuhe wale. Kwa hiyo alhamdulillah, kwa kweli tumestafidi sana.
Sangara.
Sangara walichukuliwa hapa wakaenda wakapandikizwa ziwa Victoria. Ni ziwa Tanganyika. Walichukuliwa wakaenda wakapandikiza ziwa Victoria. Lakini kwa nini sasa sangara ziwa Victoria wamekuwa ni wengi kuliko ziwa Tanganyika? Kwa sababu lile ziwa Victoria lina udongo, lina tope, ambapo hapa kuna mchanga. Kwa hiyo ikaonekana wale wanakubali zaidi kwenye tope kuliko kwenye nini? Kuliko kwenye mchanga.
Ni mchanga.
Lakini asili yake ni ziwa Tanganyika. Utawala wake
Ukitaka kuiona ile makumbusho ya Dar es Salaam iko nzima.
ni gari ambayo inaonekana kuwa ni imara sana, sio gari hizi za kileo za Kichina hizi. Ukitembea mwendo fulani tuta inachemsha, lakini sio hizi. Hii gari inaonekana kuwa ilikuwa ni imara sana. Kwa alhamdulillah tumemaliza ziara katika makumbusho haya na tunakwenda kumalizia sehemu ya mwisho inshallah.
Bado pale. Vitu biashara ya mambo ya kale Tanzania nzima.
Vituo vya utalii vya mambo ya kale Tanzania. Vituo vya utalii mambo ya kale Tanzania nzima. Utaona wamekuandikia hapa, kuna Kigoma, Kondoa, kuna Tongoni, kuna Bagamoyo, kuna Isimila, kuna Peramiho, kuna Tendaguru, kuna Mikindani, kuna Kilwa. Vyote hivi ni vituo vya utalii vya mambo ya kale Tanzania ambavyo ni muhimu sana. Na tunasema lazima ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo tunavyoambiwa. Ukishauelewa uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata ibra, utapata mazingatio. Naweza ukatambua ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikakufanya wewe sasa kuingia katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni uumbaji wake Allah fatabaraka. Ametukuka Mwenyezi Mungu, mbora wa kuumba, fundi wa kuumba. Kwa inshallah tutakuwa tumemaliza Sheikh. Kwa tutaelekea sasa katika ziwa Tanganyika ili tukashuhudie maajabu huko.
Ndio hapo ndio mwisho.
Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV na Manazili Online TV. Nyuma yangu hapa ni ziwa Tanganyika. Nafikiri unaona mandhari yenye kuvutia, mandhari yenye kupendeza. Na ndio mara zote nimekuwa nikikwambia Kwamba mji wa Ujiji ni mji mkongwe, ni mji wa kihistoria kwa sababu ya mambo haya. Katika ziwa hili la Tanganyika ndio ziwa ambalo linatoa samaki wanaofahamika kama migebuka, lakini pia tunapata dagaa, tunapata ile miteke kupitiwa ziwa Tanganyika, lakini pia kuna samaki wanaoitwa kuhe wanapatikana ndani ya ziwa Tanganyika. Walillahi alhamdu, safari yetu ya Kigoma, safari yetu ya Ujiji imekuwa ina faida kubwa sana. Lakini nini tunachojifunza? Tunachojifunza ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufundi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji. Kwa kweli, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fundi wa kuumba. Leo tutakomea hapa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho akituwafikia tutakuonyesha mambo mengine yanayohusiana na mji mkongwe, mji huu wa Ujiji ndani ya mkoa wa Kigoma. Wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.